Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe namna unavyoweza kuua mwili, jinsi ya kuua mwili na kuimarisha roho yako. Lazima tujue kwamba linapokuja swala la kuwa Wakristo, lazima tujue kwamba Yesu Kristo yeye alikuja kutuosha dhambi zetu kwa damu yake. Hicho ni kitu ambacho lazima ukijue. Lakini pia asili ya dhambi zetu zimetufanya sisi tusiishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kwa hiyo ndio maana Yesu yuko kwa ajili ya kutuokoa, kututenga, kutuhuisha na kuwa tayari kutuondoa kwenye njia isiyompendeza Mungu. Kumbuka watu wengi hapa duniani tunaathirika, tumetekwa, tunaendeshwa na mambo ambayo hayafai. Labda ni pombe, sigara, uzinzi, mambo mbalimbali ambayo yanakuwa na sauti kubwa kwenye maisha yetu. Sasa mambo hayo yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kujitenga na Mungu, kwa sababu kama tunavyojua kwamba mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Lakini pia ukisoma Warumi 6:1 mpaka 7 anakwambia, tuseme nini basi? Je, tuhudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha! Sisi tulioifia dhambi tunaweza kuendelea kuishi ndani yake. Hatujui ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi katika Kristo tufufuke katika wafu na tuwe katika utukufu wake. Kwa hiyo kumbe tulikufa katika Kristo na tumefufuka na tuna utakatifu katika yeye. Sasa tusipoweza kufanya ule utakatifu kutumia damu yake, kifo chake msalabani kama njia ya ukombozi na kututenga na kila kitu kibaya, ina maana maisha yetu hayatoweza kukombolewa na hatutoweza kuishi maisha ya kumpendeza. Kwa hiyo lazima tujue damu ya Yesu Kristo inashughulika na dhambi zetu. Damu ya Yesu Kristo inashughulika na dhambi zetu. Ukisoma Mathayo 26:28 anakuambia, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi. Lazima tujue damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Damu ya Yesu ilimwagika kutusafisha dhambi ili tupate matokeo. Kumbuka Adam alipofanya dhambi na sisi tulipofanya dhambi, na tunapozidi kufanya dhambi, ina maana tunajitenga na uwepo wa Mungu. Hata kama Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, lakini anakuwa hawezi akatusaidia chochote. Kwa damu ya Yesu ni kuturejesha utu wetu, kuturejesha katika Kristo na kuturejesha mbele za Baba yetu wa mbinguni. Kwa sasa nataka nikueleze damu ya Yesu Kristo itakavyoweza kukusaidia. Kwanza, damu ya Yesu Kristo inasafisha kumbukumbu zetu na Mungu. Inasafisha kumbukumbu yetu na Mungu. Hicho ni kitu lazima tukijue. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo kwamba Mungu haangalii watoto wake kama wenye dhambi. Tunapokuwa tumekombolewa kwa damu yake, ina maana tunatoka kwenye kipengele cha watu ambao hawafai, tunakuwa tunaofaa. Tunatoka kwenye kipengele cha watu wenye makosa, tunasafishika. Tunachohitaji ni kuchukua hatua na kuwa tayari kuziungama dhambi zetu na kumwambia damu yako Yesu inisafishe. Lakini kitu cha pili, lazima tujue damu ya Yesu husafisha dhamiri yetu. Damu ya Yesu husafisha dhamiri zetu. Kusoma Waebrania 9:14 inasema, si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zetu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini pia Biblia inasema kwamba kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kusoma Warumi 8:1. Lakini lazima tujue kwamba Roho Mtakatifu anatuhukumu yeye, hatuhukumu. Nikiwa na maana gani? Roho Mtakatifu anatuhukumu, Lakini damu yake ina maana ikishatusafisha, Roho Mtakatifu aweza akatuhukumu. Tatu, damu ya Yesu inamshinda mshtaki ambaye ni Shetani. Kwa hiyo damu yake Yesu ilikuja kwa ajili ya kumshinda Shetani. Ukisoma Ufunuo 12:11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, nao hawakupenda maisha yao hata kufa. Unaona, suluhisho pekee la tatizo la dhambi ni damu ya dhabihu kamilifu, safi na ya haki ya Yesu Kristo. Lakini pia lazima tujue kwamba msalaba unahusika na dhambi yangu. Msalaba unahusika na dhambi yako. Lazima tujue kwamba dhambi zetu sisi wanadamu baada ya kutendwa, msalaba wa Yesu Kristo, kufa kwake msalabani kulikuja kama ukombozi wetu. Ukombozi dhidi ya mapepo, ukombozi dhidi ya mabaya, ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi asilia tuliyorisishwa na Adamu na Hawa, ukombozi juu ya laana ambazo unakuta wazazi wetu, mababu zetu walizifanya. Lakini pia itatukomboa na dhambi ambazo tunazifanya sisi kila siku. Kwa njia yake ya msalaba ni suluhisho kwa matatizo yetu. Ukisoma Warumi 6:6-8 inasema hivi kwamba tunajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiwe tena watumwa wa dhambi, kwa maana mtu aliyekufa amewekwa huru mbali na dhambi. Sasa ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, tunaamini kwamba pia tunaishi pamoja naye. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza 5:17 inakwambia, kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama mapya yamekuja. Haya yote yametoka kwa Mungu ambaye kwa njia ya Kristo alitupatanisha sisi na nafsi yake, akatupa huduma ya upatanisho. Lazima tujue kwamba tunapomrejea Yesu Kristo tunapata huduma ya upatanisho. Sasa nataka nikufundisha hatua 4 zitakazokusaidia kwenye utendaji na namna damu ya Yesu Kristo itakavyoweza kusaidia. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo au Yesu Kristo kufa msalabani si kigezo cha kwamba unaweza ikusaidie kukukomboa. Ndio maana unakuta Wakristo wengi wameokoka lakini damu ya Yesu haiwasaidii. Unachohitaji ni kujua ufahamu na uelewa nifanye mambo gani ili sasa ile damu ambayo ilimwagika kwa ajili yangu nipate faida nayo. Kuna watu hapa duniani wanateseka, wanaumia, wanahangaika na wanasumbuka. Yote si kwa sababu Yesu hakufa msalabani kwa ajili yao, ila hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu ndipo utakapoijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini pia ukisoma Hosea 4:6 inakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo sasa unapokuwa haujui maarifa ya damu ya Yesu itakusaidiaje? Msalaba wa Yesu utakusaidiaje? Ufanye nini ili uweze kusaidika? Ina maana utaishi kwa mateso na wakati ulishalipiwa gharama. Kwa hiyo ni kitu gani ufanye? Leo nimeandaa vitu vinne vitakavyoweza kusaidia. Cha kwanza, lazima ujue. Unapaswa kujua ukweli kuhusu wewe mwenyewe kulingana na maandiko. Paulo aliuliza yafuatayo. Ukisoma Warumi 6:3 anasema hivi kwamba hamjui ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Kwa hicho ni kitu ambacho lazima ukijue, ukifahamu ili kiweze kukusaidia. Lakini pia ukisoma Yohana 8:32 inakuonyesha wazi wazi lazima kuijua kweli, nayo hiyo kweli ndipo ikuweke huru. Sasa kitu cha kuzingatia ni kwamba ikiwa hujui umuhimu halisi wa damu ya Yesu na msalaba, utaendelea kuishi katika hatia na katika asili yako ya kale. Hicho kitu lazima ukizingatie ili uweze kusaidika. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua, jihesabu na au jihesabu umekufa. Lazima uwe tayari kufisha mwili wako, kufisha viungo vyako, kuona kama sasa unahitaji kuwa kiumbe kipya, kwa sababu usipojihesabu kama ulikufa au umekufa katika Kristo, ina maana hauwezi ukawa kiumbe kipya.
Watu wote ambao wanatembea katika utukufu wa Kristo, ina maana wamekubali kufisha mwili wao, wamekubali kufa, viungo vyao kufa, maisha yao ya kiakili, ya kiasili kufa, na wakapata maisha mapya. Ukisoma Warumi 6:11 anakuambia vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ndani ya dhambi tujihesabu tumekufa ili tuwe hai katika Kristo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ni jiwasilishe. Usipojiwasilisha kwa Mungu, rafiki yangu, unajichelewesha. Kusoma Warumi 6:13 anakuambia msitoe sehemu yenu yoyote kwa dhambi kuwa chombo cha kutenda maovu, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka katika kifo na kuingia uzimani, na kumtolea kila kiungo chako kuwa ni chombo cha haki. Kwa leo anza kujifunza kujitoa, kutoa mwili wako, kuacha maisha ya dhambi, kutoiabudu dhambi na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini kitu cha nne, tembea kwa Roho. Wagalatia 5:16 inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtozitimiza kamwe tamaa za mwili. Watu wengi hapa duniani, kwa nini tunahangaika? Kwa nini tunasumbuka? Kwa nini hatuwezi tukaishinda dhambi? Kwa nini dhambi ina sauti kubwa kwenye maisha yetu? Kwa sababu huwa tunahitaji tutembee kimwili. Tunapotembea kimwili, mwili huwa una tamaa, mwili una mawazo mabaya, mwili una majungu, mwili una manyanyaso, mwili hauna huruma, mwili una tamaa. Hayo yote yanaweza yatutenge na uwepo wa Mungu. Lakini unapotembea kiroho, ukaamua kuiva katika roho, rafiki yangu, utaanza kubadilika. Ndio maana tunaangalia kwamba tunapozaliwa mara ya pili, tunazaliwa katika ubinadamu mpya wa Kristo baada ya ubinadamu wa Adamu. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa na ubinadamu wa Adamu kipindi kile, lakini baada ya kuasi, Yesu akatumwa kama mkombozi ambaye alikuja ni kama Adamu wa pili, mwana wa Adamu, mtoto wake. Kwa hiyo akaja kutukomboa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:45 mpaka 47 anakuambia ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi hai, Adamu wa mwisho akawa roho inayotoa uzima. Lakini si ule mwili wa kiroho kwanza, bali uwe wa asili, kisha uwe wa roho. Mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, mtu wa pili ni Bwana kutoka mbinguni. Kwa hiyo tunapotengenezwa na tukakaa katika Kristo, tukabadilishwa na kukaa katika roho, ina maana tunatoka kwenye umwili wa asili wa dhambi wa Adam, tunaingia katika utakatifu wa Kristo ambao ni wa Roho Mtakatifu. Leo ukichukua hatua ya kuamua kubadilika, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini mwisho naweza nikuambie kwamba ujumbe wa Injili ni rahisi sana. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, na wewe na dhambi yako ulikufa pamoja naye msalabani. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini pia lazima tujue kwamba msalaba ulikuja kutuokoa na laana na dhambi na mauti. Ndio maana kifo chake msalabani, damu yake iliyomwagika, kuwa tayari kutesa mwili wake, kulikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu. Leo nataka anza kutafakari juu ya maisha yako. Anza kutafakari ni nini unakitumia kama ukombozi wa maisha yako. Kuna watu wengi leo wanakimbilia kwa waganga. Kuna watu wengi leo wanatumia dawa za mitishamba za kichawi. Kuna watu wengi wanapitia changamoto na hawana suluhu la maisha yao. Lakini leo ukianza kuiamini damu ya Yesu Kristo na ukitembea katika kifo chake na ufufuko, na kupa uhakika kwamba msalaba wake utakukomboa, damu yake itakukomboa, na utatoka chini ya laana ya Adamu, chini ya laana ya ukoo, chini ya laana ya maisha ambayo unayaishi, na utaanza kutembea katika utukufu wa Mungu. Sasa unachotakiwa kufanya, hakikisha unashiriki katika ubatizo wa maji. Batizwa katika Kristo, uzaliwe upya, lakini pia uwe tayari kuungama dhambi zako na kupita katika njia ambayo inampendeza Mungu. Unapomjua Mungu ukajitoa, uanza kumwamini na kutembea katika utukufu wake, na kupa uhakika, hapo ndipo utaweza kuona sasa uhalisia na uthamani wa kuishi hapa duniani. Kumbuka, hakuna mbingu pasipo Yesu.
Na bila Yesu hakuna njia yoyote utakayoweza kupata ya kwenda kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda wetu mwingi sana kwenye mambo ya kidunia, bora tungepoteza muda wetu mwingi kwa kutafakari njia yake na kutengeneza maisha ambayo hayatoisha. Kumbuka maisha ya duniani tutayaishi, ndani ya muda tutaondoka. Kwa tusipotengeneza maisha yetu baada ya hapa, ndugu yangu, ni hatari sana. Leo tafakari rafiki yangu, sababu usipochukua hatua leo hauwezi ukajua kesho na kesho kutwa kama uko hai au hauko hai. Maisha yako ukichukua hatua leo, ina maana Mungu atathibitisha njia yako na atakuokoa na kaburi. Asante sana Be Shining Star. Nataka nikukumbushe mtu wa Mungu unayenisikiliza, usiache kila wakati, kila mara na kila sekunde kuzidi kumpenda Mungu, kumwamini Yesu na kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini pia kitu cha msingi ninachotaka nikwambie, basi usiache kutuma maombi yako 12 ili Mungu akakujibu. Lakini pia usiache kulike, kushare na comment. Lakini pia tuna vitabu na ushauri. Ukihitaji kuwa mtu mkuu, basi usiache kututafuta ili tukushauri, tukupe vitabu ili Yesu atembee na wewe maisha yako yote. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.